Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na shabiki Chefuchefu. Vipi kaka, kwema?
Ah, kwema ndugu yangu, si wewe rafiki yangu.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mungu, si wewe.
Safi.
Alhamdulillah.
Bwana, kwa taarifa kamili ni kwamba Pila Minuno mliotoka kuliacha kwenu nyinyi kwa maana ya kocha Roman Folz ni kwamba ni kama vile ametuma maombi pale Simba, ni kwamba anataka kwenda kuinua klabu ya mnyama Simba Sports Club. Kwako hii taarifa imekufikia vipi kwanza? Unasemaje kuhusiana na hilo swala Roman Folz kwenda kuingoa klabu ya Simba?
Kwanza hiyo ni vichekesho.
Vichekesho.
Hiyo ni vichekesho. Kwa sababu ukisema vichekesho, nani asemjua Minuno? Uwezo wa Minuno, ufundishaji wa Minuno, kachemsha nini? Ameshindwa nini? Lakini sawa, anaweza akarudi Tanzania kwa timu anayolingana nao viwango vyake.
Kivipi yani?
Minuno ni sio kocha ambao kumkabidhi timu ya uwanjani. Yule ni timu ya darasani. Sasa ukiona ameletwa hapa na anayemleta anayemlegesha nchi hii tena Minuno, huyu ana shida. Tena ana shida sio ndogo. Kuna vitu amepungukiwa na kuna ufanisi amepungukiwa. Tukisema ugonjwa wa akili ndio huu. Huo ndio ugonjwa wa akili. Kuna mwanamume mwenzako anaongea peke yake njiani, usifikiri pia ana njaa. Muda mwingine ugonjwa wa akili. Kwa hiyo viongozi wa Simba kuna ugonjwa umewashika. Kama wana akili timamu, Minuno. Minuno huyu. Huyu mimi naomba dua wamlete inshallah. Wamlete Minuno.
Wale kwa mlete.
Wamlete.
Ni kwamba kiwango chake ni kizuri.
Yaani hapo ni kukanyagwa tu, hakuna kizuri nini. Tuongee kuna unazi unazi hapo.
Sasa kwenye kukanyagwa inakuwa sasa unamwambia tena wamlete, ushauri gani?
Sasa kama hawataki kujielewa wafanye nini? Wao ushawashauri na wameona sisi tulivyopoteza, tulivyoyumba. Tukamtimua. Wao wanamleta, tunawapigia makofi wamlete. Wamlete Minuno, alafu wataona kinachoendelea. Kosi vivyo, yaani hao wanajijua wanachokifanya ni nini na wanachokitenda ni nini. Kikubwa tu hao wanataka kupiga hela.
Ni hela tu.
Hela tu, hamna kingine. Kama kuna mwana Simba na akili timamu kweli atapiga makofi Minuno aje Simba. Huyo mweu la kwanza, la pili, huu ni mchongo wa kupiga hela. Hamna kingine. Serious nakwambia. Yaani huyo ni mfumo unawekwa yani. Kwa nini anaenda kufuata Minuno? Ujue viongozi waliokuwepo Simba wanataka kupiga hela. Hamna kuficha.
Kumbe.
Hamna kuficha. Kocha hana uwezo, wewe unakwenda kumchukua maana yake nini? Huko ni kupiga hela. Live kabisa hapo mwinde lapigwa.
Kwa mara nyingine tena.
Tazama alivyochukuliwa Mitatu kimaajabu maajabu, wakampa jina la kiutukufu eti nani? Meneja. Ukitoa Alex Ferguson, ukitoa nani bwana Arsene Wenger, meneja watatu akasema ni huyu. Aliondoka Simba bwana Mitatu kama Lil Wayne. Leo unataka kwenda kumchukua tena bwana Minuno. Sasa Minuno na Mitatu unatofautisha nini pale?
Tofauti ni mkubwa kwa maana labda Roman Folz kidogo ubora wake kama ni mzuri fulani.
Wamlete, yaani wamlete. Mtoto akilia wembe mwache umkate, wamlete. Kwa sababu hawa wamechanganyikiwa. Ukisikia mpaka habari za Minuno anakuja kupost kwa anataka kuja kuifundisha Simba, kashaona uwezo wake na Simba unalingana. Minuno hovyo, Simba hovyo. Hao wote wanalingana hawa. Kwa mimi nasema wamlete, watajua mchawi yuko wapi.
Yaani tukija kwenye kimpira zaidi, yani tuongelee mpira. Kwako wewe unafikiri ni sahihi kwa Pila Minuno kwenda unyamani pale? Mpira.
Kwa kiufanisi sasa, kutaka ule ukweli kutoka moyoni.
Yaani kwa viwango vyake unavyoviona Pila Minuno.
Kwa viwango vya Minuno, viwango vya Minuno na Simba ya sasa hivi wanalingana.
Haonaendana.
Anaweza akafundisha na kocha mkuu pale Minuno Simba.
Kumbe.
Serious, kwa wachezaji waliokuwa Simba sasa hivi, Minuno kocha mkuu mimi nakwambia. Na anaweza kafiti.
Mbona wachezaji ukiangalia level yao ya juu sana, afu ukiangalia hata Pila Minuno level yake ni ya kawaida.
Yupi mchezaji level ya juu bwana, acha kwa tena ujinga wenzenu na feri wanakungutwa kila siku mnasema level ya juu. Huo ni ujinga. Ni sawa kumweka Kapombe beki ya timu ya taifa tupo chani keshazeeka. Huo ni ujinga. Serious, tuongee ukweli bwana.
Pombe beki la kimataifa ni
Kimataifa subiri hata ikitokea huko ndio utajua kimataifa. Ushabiki mwenyewe tuache, vijana wapo, tupo milioni 60. Tunakosa kocha mpaka umlete Minuno ndio nchi umregeshe.
uwezo wameuona.
Uwezo wapi bwana, uwezo wapi bwana?
Kuna kitu wameona mapungufu pale kwa vitu fulani labda wamevikosa pale Yanga, ndio maana aka
Yule sio kocha, akapita timu 12 kaka.
zote
Zote timu, kocha mkuu kawa mechi timu mbili tu. Na hajadumu hata miezi mitatu. Wewe ukienda kumchukua manake wewe unataka kumpigana bosi wako, wewe mwizi. Na viongozi wa Simba sasa hivi jinsi walivyo, pale walivyo, wanajua muda wote tunatimuliwa. Kwa hiyo kwa jinsi hii inabidi wafanye mpango waondoke na mzigo wa Krismasi.
Lakini hawana kocha sasa hivi.
Nani hamna kocha? Si wanao kocha wao huyo.
Nani?
Huyo huyo.
Matola anamnyoa yule.
Wanamnyoa nini? Sio kocha wa miaka 8.
Yule msaidizi anatafuta kocha mkuu.
Miaka 8 msaidizi huyo.
Hajakabidhiwa simu.
Ulisikia wapi mtu anakaa darasa la kwanza miaka 8?
Hiyo wanajua na wenyewe sasa.
Hiyo najua wana Simba wenyewe. Darasa la kwanza mtu hawezi kukaa miaka 8.
Sawa, hiyo wanajua wenyewe lakini bado wanataka kocha mkuu.
Sasa kumtoa mitatu kumleta huyu Minuno ni sawa sawa, yani si niseme kauli gani mzito, make kauli zingine hazifai yani.
Itoe kauli hiyo.
Yaani sasa kuvua chupi kuvaa tight.
Toba.
Yote umeziba makalio tu.
Sema astaghfirullah.
Astaghfirullah, hakuna hao wamezidi bwana, wajinga hawa. Tusiongee ukweli bwana. Wewe ukweli una akili timamu, hata Mo mwenyewe kwa alipo na misuti yake na akili timamu kweli, atoe pesa yake aje Minuno. Huyo sio Mo. Huyo mama tena sio Mo. MM live kabisa. Lakini ninavyojua mimi, hawa wanataka kumpiga hela tu jamaa. Hamna kingine.
Wanataka kumbomoa.
Wanataka kumbomoa Mo tu. Na hii ndio style ya viongozi wa Simba. Simba viongozi hakuna, kuna wauni. Serious nakwambia.
Simba
Hakuna viongozi, kuna wauni.
kuna wauni.
Kuna wauni pale.
Lakini viongozi wapo.
Wapi? Yuko wapi?
Mangungu hao.
Mangungu, ngoja nikwambie, unajua kitu kimoja, ngoja mtangazaji.
Kina Mo.
Ndugu mtangazaji, Mangungu kinachompoza mpaka leo kuwa hana hela. Mangungu ana hela pale, tatizo kubwa lipo kwa bosi mwenyewe Mo, Mona na uongozi wake anayeuchagua. Wanaficha ficha nini? Mnamuuliza Mangungu swali la mapato, anawaambia subiri kikao nani mkutano mkuu Januari huko. Mniulize maswali hayo. Bado hamjaamka tu upeoni wana Simba. Pale tatizo lipo kwa bosi mkuu. Watu wanataka timu aachie.
Kwa hata ile swala ambalo wamekuwa kimlaumu Mangungu kila siku anapoteza kwenye mechi ni kwamba simlaumu Mangungu, mwache.
Tufiche nini? Itathmini swali moja. Bodi ya Mo ina miaka mingapi? Alafu bodi ya wanachama ina miaka mingapi? Alafu kila kukicha bodi ya wanachama ndio wanafukuzwa, bodi ya Mo inabadilishana nini? Nafasi za vyeo tu. Huyu katoka hapa kaja huku, huyu katoka hapa kaja huku, huyu kaja huku. Sasa hao lama wanachama wa Simba na wapenzi wajitathmini. Matola, Mo na ukoo wa Mo na ukoo wa Matola, hao wanakuwa na undugu huko huko. Wamwache Mangungu wa watu anenepe bwana.
Mwache.
Wamwache anenepe. Wakitafuta kirusi pale Simba tunacho. Kirusi pale Simba sio Yanga tunacho. Akipingiki mdudu tunayo pale. Na ananenepa. Hamna tangaza tangaza usala alobadili. Alobadili mwenyewe na dhambi.
Ndio wa pili kwenye swala la Albadili. Tumeona bwana ndugu zenu bwana hapo juzi wameendelea kutangaza ubaya ni kwamba lile jasusi lenu ambalo mmekuwa mkilifichwa pale Unyamani ni kwamba watalipiga Albadili, watalipiga kisomo. Kwako nafikiri imekaje kaje hiyo?
Wewe mashati ya albadili unajua kaka?
Umejipanga? Mimi najua.
Shati ya albadili kwanza wewe mwenyewe uwe msafi. Umeona? Pili anayesoma awe msafi. Mnisoma hiyo? Tatu muifungie. Umeona issue hiyo? Tangia ligi ianze Simba na bebo la marefu, Albadili utampata nani?
Jasusi.
Jasusi sio mmoja pale Yanga, jasusi wa kwanza mimi nasema Mo mwenyewe. Hayo wamlogi. Jasusi wa Yanga wa kwanza ni Mo mwenyewe, na ndio maana kuachia timu hatoweza, kwa sababu tunamtumia na tutaendelea kumtumia na atatufaidisha.
Kwa hiyo jasusi wa kwanza.
Mo mwenyewe. Wamloge sasa waone kaja shinda njaa.
Ile Simba yake ndio jasusi.
Ndio jasusi wa kwanza, kwa sababu timu tangia enzi ya baba yake anayo yeye. Mpaka leo Mo Dewji anayo yeye, na timu inafanya vibaya ovyo ovyo, inafungwa ovyo ovyo. Jasusi wa kwanza nani?
Yupo pale.
Jasusi wa kwanza Mo, jasusi wa pili msemaji wao. Tunaenda mdogo mdogo. Sasa kama jasusi mimi nawafumua tu. Wa pili msemaji wao, watimue.
Kwa jasusi ni Mo Dewji na Ahmed Ally.
Kumbuka walimsema Manara, walimfukuza Manara. Manara akasema hivi, mtajijua wenyewe kwa wenyewe nani mzuri na ni mbaya. Sasa mzuri wa kwanza hapo anamjua. Kwa upande wangu mimi mzuri wa kwanza Mangungu. Nimegeuka Mangungu.
Kumbe.
Ndio mzuri wa kwanza.
Maana wana Simba walikuwa wanasema jasusi atakuwa ni Mangungu huyu.
Kwani Simba imeanza kuporomoka miaka 4 Mangungu alikuwepo?
Kuwepo.
Sasa tatizo nini? Wajitathmini akili zao tu.
Mangungu aliyofikisha Simba finali.
Kaifikisha fainali Mangungu. Leo mnamuona mbaya kwa sababu hana hela. Hana hela. Albadili unapoisoma jikague mwenyewe, una dhambi una. Wewe mechi za ligi tu mmebebwa baadhi yenu. Haya.
Hiyo kwanza ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaamini kwamba jasusi atakuwa ni Ahmed Ally na nani?
Na Mo mwenyewe.
Na Mo Dewji. Ni kitu gani ambacho kimekuaminisha?
Mimi nakwambia ukweli, tumepiga siri kota.
Three quarter.
Kwanza tunaanza kwenye kichwa chenyewe cha mwenyewe mwenye timu.
Baba yao jasusi wa kwanza.
Mzee.
Mzee he, jasusi wa pili msemaji wao. Mimi ndo naongea. Jasusi wa tatu kocha wao. Haya wakagonge sehemu tatu hizo. Alubadili kwa pige wote hawa kama Simba atakuwepo.
Koko.
Sisi hatuwezi.
Naona umeongeza list na Matola pia yupo.
Yumo kwani yumo watatu hao ndo majasusi, hao ndo jasusi wetu Yanga.
Kumbe jasusi sio mmoja.
Amoja wapi?
Majasusi wapo wengi.
Wewe sisi nakwambiaje kwani kipindi kile Mwovo wavoondoka alivyopotea ni? Tukamwambia kabisa Yanga ichukue kombe miaka 10. Hiyo ndio jasusi wa kwanza. Wa pili Matola, wa tatu Ahmed Ally.
Hiyo imeisha hiyo.
Yaani watake wasitake ndo hata Albadili wakisoma kwanza kupotea na kuumia ni hawa.
Ni wao wenyewe.
Au wenyewe. Na Albadili ukisoma na majungu inakurudia mwenyewe, kwa sababu walisema kuna timu itakwenda kugawa nini?
Tamu.
Utamu. Utamu umegeukia wapi?
Na maana Ahmed Ally unaona kuniambia kwamba kwenye hilo swala la ujasusi wa Ahmed Ally ni kwamba hata ile kauli wakati anaitoa alisema alijua kabisa hii timu yetu itagaa sana utamu au?
Niliongea huko kipindi cha nyuma Ahmed Ally na Ally Kamwe, mnapotoa maneno yenu mtafsiri na mjue kabisa mnachokiongea kina maana gani, kitapokelewa vipi, na kabla ya hapo huko mbele tutafikia wapi. Haya, oh, kuna timu inaenda kugawa utamu. Alogawa utamu nani? Huyu ndio jasusi wa kwanza huyu. Wa pili huyu.
Aliona hilo akatoa kodi.
Aliliona kodi zikatoka tukafungua.
Kazi yenu wana Yanga ilikuwa ni kuposti tu vipande vyake.
Jasusi wa kwanza aliweka kikao cha wana Simba hapo Dar es Salaam akiwa Simba ipo wapi? Ipo nje inacheza mechi.
Ndio.
Si umeelewa? Jasusi wa pili alokaa kabisa kujiweka yeye ndio kocha akicheza na Azam.
Matola.
Kipara kinatoka maji.
Pila para.
Pila pala hilo Matola. Waya! Watu wamepita naye. Huyu ndio jasusi wa tatu. Hiyo Albadili atakayesoma itaanzia kwa hawa kwanza.
Watafuna wao.
Itawatafuna hawa wa juu kwanza.
Okay.
Na wakihitaji mafanikio wasome kweli, mimi nawaambia. Wasome kweli, si naanza kutafuna wenyewe, sina tusu nini?
Hiyo tunaumiza watu vichwa kuna kwaje jasusi ya Matola?
Si ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Miaka yote tunaye Mo Dewji mfadhili wetu kila siku anatoa hela zake. Ahmed Ally tunamwamini sana kwa ndio majasusi.
Ndio timu ya ukoo. Yaani
Ahmed Ally pia uko.
Ahmed Ally, Suleiman Matola na yule bado Mohamed Mo, si Mohamed? Au sio?
Mo.
Tizama majina yanavyolingana lingana ya kijasusi haya. Mohamed, Ahmed Ally, Suleiman Matola. Hao watatu ndio kirusi cha Simba. Hakuna mwingine. Kwa sababu vipo vitu ambavyo vinaonyesha timu inapambana mechi muhimu ipo nje ya nchi. Mnakaa vikao kama vya harusi Dar es Salaam hapa. Tena vikao vyenyewe viishi.
Kuijenga Simba yao.
Ndio kuijenga vile mume mlazima tatu aondoke.
Imetokea zile mbinu za kivita zile.
Vita nyinyi mabomu mnajipiga wenyewe. Someni Albadili, someni, someni muone.
Wasome.
Wasome Albadili, hawajui, someni.
Ya muogopi nyinyi labda.
Hatuogopi, hatuna dhambi, sasa pila mguu.
Mtakuwa mnakosa habari.
Yanga hii kuna kuogopa nini?
Mtakuwa mnakosa habari.
Acha waende, sio kuonea huruma hawa, sio wenyewe washatusumbua sana hawa.
Mtakuwa mnakosa habari.
Hiyo Albadili?
Mtakosa vitu vyenu vya ndani ndani vile.
Wakiumia wenyewe.
Siri za ndani mtazikosa.
Watatu hawa. Hamna, sisi yaani sisi Yanga kama taifa la Marekani, tukiamua yetu tunapitisha kushoto, kulia, katikati. Wakitoa hawa tunaweka hao.
Kwa hiyo majasusi wao kiuliwa wanaingia wengine.
Na hawawezi kuwaua, utaanza na Mo mwenyewe utaweza we. Uanze na bosi utakula we.
Huwezi kula.
Wewe mpige bosi utakula.
Tala njaa.
Bosi afi na akifa aozi.
Talia kila siku.
Na akioza anuki. Na akinuka wanamaliza wadudu wenyewe chini huko.
Ananuka vizuri kwa nini asinuke?
Kwa hiyo Mo akinuka wanamaliziwa kina Mangungu. Si umeelewa?
Ndio.
Ndio maana nasema hivi, wakitaka kujua ukweli na Albadili zao soma, kwanza watazame kitu kimoja. Tunasoma Albadili tuanza kumkanga nani? Watamkanga kwanza bosi wao.
Na utashinda kula.
Na kwa watashindwa sio kula. Sasa hivi wanaanza mipango eti ya kumleta kocha Minuno aje Simba. Hivyo kweli wapo timamu unavyonaye?
Pila Nuno linakuja kuingia pale Simba.
Pila Minuno linakuja Simba, pila Minuno.
Sasa fikiria Pila Nuno likijumlisha mpira jasusi pale. Itakuwa.